Idha rajaa abdan asi ila Allah, anaporudi mja aliyemuasi Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayyib. Naam.
Kwanza hii istighfar ya kumuomba mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya makosa tunayoyafanya.
Naam. Aiwa.
Ushajijua wewe sasa, mimi nishafanya makosa mengi sana, nishazini sana, nishalewa sana, nishaiba sana, nimedhulumu watu sana, nimefanya mabaya makubwa makubwa ambayo mtu akiyaona haamini kutokana na sura yangu ilivyo na kadhaa, akija akiambiwa kafanya hili huyo mtu.
Ndio. Tayyib. Naam. Tayyib. Ndio. Naam, naam. Subhanallah. Tayyib.
Kuna watu humu wabakaji, Sheikh.
Allahu akbar.
Mtu ukimwona shakhsia anafanya kazi pengine hata serikalini, lakini anafanya mambo ya ubakaji, anabaki watoto wadogo.
Subhanallah. Ndio. Allahu akbar.
Hii ni dhulma katika dhulma kubwa sana na mbaya sana, umeelewa eh?
Tayyib. Subhanallah. Kabisa.
Kuna watu leo wauaji, umeelewa eh?
Allahu akbar. Ndio.
Na ukimwona mtaani anaonekana kwamba ana imani huyo mtu bwana, yule mtu bwana mkono wake uwazi, lakini muuaji, jambazi, umeelewa eh?
Kweli. Dus. Subhanallah. Kweli.
Kuna watu leo watekaji, wanateka watoto wa watu kuwapeleka katika mambo mabaya mabaya, umeelewa eh?
Tayyib. Aiwa, kabisa kabisa. Kweli.
Yeye anajiona kama ndio anaenda kwenye jihadi na vitu vingine, ushanifahamu eh?
Naam, tayyib, kweli.
Matokeo yake anakwenda anafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu hajalisema wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalisema.
Subhanallah. Ni kweli.
Umeelewa vizuri eh? Eti wewe pigana kwanza, jihadi iliyobaki ni nafsi yako iwe na uchamungu, iwe nzuri, irudi kwa Mwenyezi Mungu imeridhiwa.
Kabisa kabisa. Nafsi. Tayyib. Naam. Tayyib.
Umefahamu eh? Kuna jihadi nafsi ya kupigana na nafsi yako katika maasi.
Tayyib. Tayyib.
Hii ni kubwa sana kuliko jihadi nyingine zozote.
Allahu akbar. Naam.
Umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Leo watu wanadhulumu watu, wanafanya mambo mbali mbali mabaya mabaya, lakini unakuta mtu kila siku hataki kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Subhanallah. Naam.
Umeelewa? Makosa yote aliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu ashaacha mlango wazi, inna Allaha ghafurur rahim.
Tayyib.
Mungu bado mlango wa babu tauba maftuh, mlango wa kutubia wallahi uko wazi.
Tayyib. Tayyib. Naam. Tayyib kabisa.
Wewe fanya madhambi kama mawimbi ya bahari, ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha sasa hivi anakusamehe.
Ndio. Ala.
Naam, anakusamehe, lakini taubatan nasuha, tauba iliyokuwa ya kweli.
Tayyib. Kwa sharti maalum kumbe.
Kuna shuruti ya tauba.
Ala.
Tauba sio sema tu astaghfirullah, kuna shuruti yake.
Subhanallah.
Na mambo makubwa katika tauba ili Mungu akusamehe madhambi yako na mambo yako, mambo matatu ni makubwa sana.
Tayyib. Naam. Naam. Tayyib, ni yapi Sheikh?
Kwanza, kujuta kwa nini ulifanya ile dhambi.
Naam. Tayyib.
Ulifanya dhambi, kujuta, majuto ya kweli.
Naam. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Tayyib.
Utajutia kwa nini nilifanya kitu hichi mimi.
Kabisa kabisa.
La kwanza.
Naam.
La pili, kuichukia ile dhambi.
Kabisa.
Unajuta na unachukia, unajichukia mpaka wewe mwenyewe, kwa nini nilifanya hichi kitu?
Ni kweli.
Yaani ndani ya nafsi hii dhambi naichukia, maana sitoifanya tena.
Naam, tayyib.
La tatu, kuweka nia kwamba sitofanya tena, najiepusha na jambo hili.
Tayyib.
Hii ndio taubatan nasuha.
Maana kuna watu wanakimbilia kwa waganga kuku hao.
Umeelewa vizuri eh?
Tayyib.
Mambo mengi sana. Kuna watu kukimbilia kwa waganga kuku, kuna watu shekhe niombee dua bwana, ushaona mimi bwana, mambo yangu hayawi na kadha na kadha.
Tayyib.
Ukiangalia background yake makosa matupu. Kuna mambo yaliyosababisha huyu apate matatizo.
Subhanallah.
Hii ni mada nyingine tutakwenda kuizungumza.
Mada pana sana kabisa kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Yako mambo mengi, lakini leo tunazungumzia nafsi vipi irudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, tayyib. Kwa Mwenyezi Mungu. Tayyib.
Ujiandae na haya kabla ya kurudi kwa Allah. Siri kubwa ni istighfar, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha.
Aiwa, naam. Tayyib.
Idha rajaa abdan asi ila Allah, anaporudi mja alomuasi Mwenyezi Mungu kwa Allah, basi sataa nur baina samai wal ardh, Mwenyezi Mungu anaileta nuru kutoka mbinguni na ardhini.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Wewe ushatiania tu kumwomba Mungu msamaha, Mungu anaiteremsha nuru.
Subhanallah. Ndio. Naam.
Nuru ile inazungumza maneno, inatuambia sisi ulimwengu, hania fulani, mpokeeni huyo, pokeeni kwa mikono miwili fulani, faqad istamsaka ma Allah, ameshapata msamaha wa Mwenyezi Mungu.
Naam, tayyib. Subhanallah. Masha Allah. Tayyib.
Huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamsamehe madhambi yake, kayaumi waladatuhu ummuhu, toka siku amezaliwa kutoka tumboni kwa mama yake.
Allah. Mama yake.
Taubatan nasuha, tauba ya kweli, tauba ya kweli.
Naam. Ya kweli. Tayyib.
Maana kuna watu kutubia tubia, nafsi ziko nyingi sana.
Naam. Ndio, ndio, naam.
Kuna nafsu lawama, kuna nafsu ammarati bisui na kuna nafsu mutmainna.
Naam. Tayyib. Vipi?
Hizi nafsi tatu hizi, mbili mbaya, moja ndo nzuri.
Vipi hapo Sheikh?
Jiangalie wewe na mimi, uko katika nafsi ipi?
Allahu akbar.
Kuna nafsi inaitwa nafsu lawama, yani nafsi yenye kujilaumu laumu.
Naam. Naam. Tayyib.
Huyu yeye akifanya madhambi anajuta, ashafanya madhambi alafu anakaa anajuta, nimezini mie, astaghfirullah, astaghfirullah, kwa nini nimefanya hili jambo?
Tayyib. Naam. Tayyib.
Yani anajutia kweli kweli.
Kweli. Naam.
Lakini akipita mwanamke mwingine anaenda kuzini naye, anasahau ile istighfari yake.
Allah.
Hii inakuwa kila siku anajilaumu, anafanya nafsi ya motoni hii.
Anafanya.
Hii nafsi inakaa katika moto wa jahannam. Angalia kama tupo kwenye nafsi hiyo tutoke haraka, pabaya hapo.
Subhanallah. Ndio. Tayib.
Ukitubu umetubu. Sio unatubu alafu unafanya tena, wewe utakuwa nafsu lawama ya kujilaumu, mbaya hii.
Tayib. Naam.
Na kuna nafsi ya pili mbaya kuliko hii, inaitwa nafsun ammarati bisui, nafsi yenye kuamrisha mabaya.
Baya. Naam.
Yeye hafanyi mema abadan, hafanyi jambo jema, halafu anajisifia kwa ubaya wake.
Tayib. Ndio. Naam.
Umeelewa eh? Yaani anakwambia mimi ndo rais wa roho mbaya bwana. Utakuwajua watu wenye roho mbaya, mimi ndo kingi wao.
Ndio.
Yaani mtu ile roho mbaya anaona yeye ni fahari kwake.
Allahu akbar. Anajifakhirisha nayo.
Unajifanya wewe mchawi, mimi mchawi kuliko wewe.
Subhanallah. Tayib.
Wako watu wa design ni wabaya kweli kweli, na hao wanakuwa wabishi sana, wabishi kweli kweli, haki hawaitaki.
Allah. Subhanallah.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Anabishana tena mtu aliyesoma huyo.
Allahu akbar. Tayib.
Nafsi mbaya hii, nafsun ammaratu bisui. Unaweza kumwambia bwana, jana nimekukuta na mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri sio wa jana baba, mwanamke mzuri wa juzi, we hujakiona chombo. Maana wanawake siku hizi wanaitwa vyombo. Kuna chombo juzi nilichukua cha hatari.
Allahu akbar. Ala.
Anajisifia kwa madhambi ya uzinifu anayoyafanya.
Subhanallah. Tayib. Naam.
Sasa hii inaitwa nafsun ammarat bisui. Hii ni mbaya kuliko ya mwanzo.
Naam.
Nafsi hii itakuwa fi darki al-asfari minan nar, itakaa katika daraja ya chini ya motoni, katika moto ule hawia kali sana wenye kuunguza.
Ndio. Allah. Ndio. Tayib. Tayib.
Na kuna nafsi ya tatu, nafsul mutmainna, iliyotulizana, nafsul tumaanina, yani imekaa imetulia.
Tayib. Hii imetulia.
Hii nafsi iliyotulizana hii, akipata kuku atakula, akikosa hakufuru, atasema nimekosa.
Aha. Tayib.
Umeelewa vizuri eh? Yani hashughuliki na hii mambo ya dunia.
Ndio. Tayib.
Anachokipata anajua ni kadari ya Allah. Allah amenikadiria nipate hichi.
Naam.
Akikosa anasema hata Allah hajanidhulumu mie.
Tayib.
Umenifahamu?
Naam.
Kanikosesha kwa sababu anajua hichi nikikipata ingekuwa balaa kwangu.
Ndio.
Yani nafsi ambayo inafikiria sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.
Kabisa kabisa.
Hii nafsi imetulia hii.
Tayib.
Hii nafsi tajiri.
Naam.
Unajua kuna watu matajiri na hali ya kuwa hawana fedha.
Ala.
Ndio nafsi hizi. Na kuna watu wana mafedha tena lakini maskini tu.
Tayib kabisa.
Kila siku yeye anafikiria pesa mpaka anafika kutaka kujipiga bastola na ana mapesa tele benki, lakini anataka kujiua kwa sababu ya tafrani.
Kweli. Ni kweli. Tayib.
Hii nafsi mbaya, umefahamu, ya kuhangaika, ghururi mina dunia, kuhangaishwa katika huu ulimwengu.
Ulimwengu. Tayib.
Wakati wa malhayatu dunia illa mataul ghurur, hakuna lolote hapa duniani tu, maisha yetu yatakatika tu.
Naam. Tayib.
Halafu sasa kifo hakina salamu, kifo hakina maandalizi kwamba unaandaa kwamba kesho ndo unakufa.
Naam.
Ujiandae kuanzia sasa hivi. Yaani unasikiliza hii mada sasa, ujiandae na mauti.
Ujiandae. Tayib.
Na kujiandaa na mauti kuleta istighfar, na kila wakati ujitayarishe kwamba mimi time yote naweza nikaondoka.
Tayib.
Idha asbahta fala tantadhiru almasaa, ukiamka asubuhi usitaraji kama utafika jioni salama.
Naam. Tayib. Naam.
Wa inna amsaita fala tantadhiru sabaha, na ukilala usitaraji kama utaamka.
Naam.
Kuna watu wamelala wameamka maiti wengi tu.
Tayib. Kabisa.
Wengine tulikuwa nao usiku tulikuwa naye huyu, asubuhi kaamka kishanyooka tayari.
Kweli.
Na ukinyooka maiti unanyooka kweli kweli, miguu inanyooka, mikono inanyooka, hata kama mtu alikuwa mlemavu lakini ananyooka.
Ndio. Ananyoka. Tayib.
Unafahamu, roho sio mchezo, kutolewa kwake sio mchezo.
Allah. Kabisa kabisa. Naam.
Hata roho ya mtu mwema anapata uchungu. Fikiria, je, hao washirikina?
Allahu akbar, ni hatari.
Mtume anasema qadiru shiddatul mauti wa qarbihi ala almu'min ka 300 darbatun bisayf, kiasi cha uchungu wa mauti na shida zake kwa mtu mwema, ile tabu za mauti zile, kilevi cha mauti, manake innal mauti la sakarat, mauti yani inakuwa kama mtu aliyopigwa na kizunguzungu na ulevi.
Tayib. Ile taabu ile, ndio. Tayib. Subhanallah. Allahu akbar.
Anasema qadiru shiddatul maut, kukadiriwa kwa mauti ya mtu mwema, wa shiddat, na shida zake, ushanifahamu, ala almu'min, kwa mtu mwema, ka 300, sawa sawa na kupigwa mapanga 300.
Ndio. Tayib. Naam. Naam. Tayib. Allahu akbar. Subhanallah.
Mapanga 300 anapigwa, ka 300 darbatun bisayf, anadharubiwa, anapigwa, anaadhibiwa na mapanga 100.
Allah.
Huyo mtu wa peponi Sheikh, huyo jannatu firdausi huyo.
Huyo ndo wa peponi. Subhanallah.
Uchungu wa mauti, umeelewa?
La hatari.
Haya, washirikina wale ambao hawafanyi kitu chochote mpaka wafanye uchawi kwanza, wanaoroga watu, wanaowadhulumu watu, wanaofuga majini na kuwatumia watu, wanaowategea watu tego za njia panda, tego makazini kwao, katika viti vyao.
Allahu akbar. Ndio. Tayib. Allahu akbar. Tayib. Ndio. Naam.
Yaani mtu anajua kabisa hichi kiti cha fulani anakwenda kumwagia jivu na unga wa ndere kumuumiza mwenzake.
Subhanallah.
Unafikiri mauti ya hawa watakuwaje?
Allahu akbar.
Na katika dhambi yenye kuangamiza sab'atun munjiyat, moja ni ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, uchawi, kudhulumu watu, roho mbaya, chuki na hasadi na kuwapiga watu.
Hatari. Allah.
Hawa watu wanakaa pahala pabaya sana. Sasa jiandae kuanzia sasa, mimi na wewe tujiandae na mauti kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri.
Allah. Tayib.